Ma'am, huyu ni nani?
Huyu ni Samu aliniambia aliachana na Becky.
Mm.
Sasa
Mm.
After kukuambia ulinipigia hata kuniuliza what's going on.
tumekuja, sijakupigia lakini sijapaga,
Juu mimi mshapanga mpaka mnakujiana airport na
Ah, Becky, usikize.
sijapaga, sijapaga na yeye.
mimi si beshte, mimi peana
Nani? No,
Bro, leta simu.
simu.
hakuna venye siwezi peana simu yangu, umesikia?
Peana simu hadi mimi niko na evidence.
Simu yako, simu yako hapana, simu yako hapana,
Niko na evidence.
Aizi, ona.
simu yako Samu hapana,
Peana simu wewe.
Ona,
Wewe hata mtu hamwezi panga vitu
hapana,
hakuna venye nita
zinafanana.
hapana.
stand hapa hivi mama, hakuna venye mimi nitakaa hapa niendelee kusikia
Upeane
Mmepanga mpaka mnakuja airport.
hizi story. Ah.
simu yako hapana, hapana.
Ah.
Ai.
Kwa kweli, surely. Hey. Eh?
Unaona huyu jamaa?
Eh.
Si nilikwambia?
Mm.
Wamepanga na madhe mpaka wanamkujia huyu airport. Mimi sikuwa najua story yoyote inaendelea.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sikujua ati mpaka madhe anajua hii story.
Hello, mambo vipi? Mambo fresh barida. So, kwa kweli, so tunasubiri subiri na by the way, so itabidi ukaa hapa. Nadhani kama hapa hawatakuona, si ndio? Si ndio hata kwanza vile umevaa nini, they are not even expecting you, si ndio?
Hapa venye niko sawa. Yeah, no. Mimi niko sawa hivi.
Mm.
Hakuna hata niona.
Mm.
Yeah.
Let me believe hata acha wako wana expect kama unakuja.
No.
Mm. Okay. So by the way, what will be a reaction ukiona kabisa maybe anaenda kukutana na mpenzi wako ambaye unampenda?
Lazima tu nihuzunike. Unajua mtu mmeplan na yeye vitu mingi in life inakuuma sana.
Mm.
Plus huyu ni rafiki yangu, unaona?
Mm.
After kumpatia namba, kumbe ilienda ikabadilika. Sasa wamegeuka, wamekuwa nini?
Mm.
Wamegeuka saa hii sasa ndio imekuwa sasa imegeuka, mimi ndio nimebaki single.
Mm.
Wao washapanga ndoa.
Lakini si unajua kabisa your friend unamtrust na unajua kabisa anafanya hivi kwa faida yako, si ndio?
Yeah.
Mm.
Sasa mimi kitu yenye inaniuma sana, huyu jamaa siku expect ile like ange respond kwa huyu demu hivyo.
Mm.
But sasa imeshafika mahali kumbe mambo imegeuka.
Mm. Mm.
Mimi ni mtu mwenye naamini kama mtu wangu.
Mm.
Sasa wacha tu tumeplani mpaka biashara tumeweka.
Mm.
Sasa hata nashangaa.
We, but anyway, so nilisikia akimpigia simu akimwambia amefika, na mbona hawa watu wamepita njia gani? Mbona siwaoni? Eh? Sasa kwa kweli, unajua sasa ndio tunasubiri subiri tuone because unajua mi naamini kabisa hapa hawatatuona, sio?
Ya hapa hawezi tuona.
Na what if apita hapa? Lakini uzuri umeweka kofia, so it will be so hard for them to see you, sio?
Hapana. Kwa hivi sasa anaweza nipita na asinione. Yeah.
Now I'm very sure unajua he's not even expecting you to be here, si ndio?
No, hajui.
Wow, anyway, let us wait to see. Let us wait and see what will happen, si ndio?
Yeah.
Wow. Na lakini si alikuwa amempigia simu akasema anakuja. Bwana simuoni jamani.
Ndo wale tu huko, ndo wale.
Haya.
Ndo hao.
Ndio wale.
Hebu tulia tuone venye kunaenda hapo. Unaona mwenye wanangoja ndio hapo mbele. Acha tungoje tuone reaction hapo wanafanya nini. Si unaona ndio huyo jamaa na mama.
Guy.
That's the guy. Yeah, huyo ndio jamaa. Hata tuko na mtoto na yeye home, hata hawajakuja na mtoto by the way. Wamemwacha tu juu walikuwa haraka wakuje tu kunimeet. Kumeet, hawajui sasa kama niko around.
Hawajui kama huko. Haya.
No, walikuwa wamekuja kumeet huyo tu.
Hey jamani, it's so emotional. Eh?
Si unaona mpaka mama anajua story. Unaona mpaka mama amekuja kumnini. Walikuwa wamepanga tu wanakujia huyu.
We. Ona vile wana behave.
Si kwa, unaona kitu nilifanya?
Eh.
Singemwambia nakuja.
Eh.
Yeah. So walikuwa anajua tu amekujia huyu.
Eh.
Unaona venye wamefurahia. So it's like mimi is out of ana nini yote na mimi.
Mm.
Unaona venye wameshakujiwa. Amekuja mpaka na mama. Huyu ni mama.
Unaona wanaenda tu vizuri. Hebu tuende tusikie kitu anasema. Kuja, kuja. It's so emotional by the way because I really feel your pain because najua kabisa unapendwa na this is what they are doing for sure.
And is the guy mmeplani vitu mingi, unaona? Yeah.
We?
Nimefurahia kuona kasmati sana. Kasmati sana. Nimefurahia sana kukuona. Sana nimefurahia.
Becky.
Unaendaje?
Becky.
Yes.
Unafanya nini hapa?
Si nilikuwa nimekuja. Si ukiniona hivi unajua nimekaa.
Si uliniambia umeongeza contract yako for another 3 months.
No problem. Na wewe unafanya nini hapa basi?
Mi nilikuwa nimekuja kupick best yangu ametoka huko majuu.
Best yako na and she's my friend also.
Hayo.
Namjua.
Ni best yako.
Tina. Hi. Hi. She's Tina. I know her.
Yeah.
Na wewe unamjua aje? Ma'am.
Yes.
Hata unisalimie.
Becky.
Alafu ngoja kwanza Becky.
Salamu nitakusalimia.
Na huyu ni nani?
Bro, you know, you're asking a very weird question.
Huyu ni nani?
You know, you're asking a very weird question. You know, why am I saying so? Bro, wakati mwingine, do you respect your wife?
Si ndio like we ni nani kwanza bro, like
My brother, my name is Lamonike, but my question is very simple. Do you respect your wife?
si ndio namrespect. Lakini Becky, like surely.
Hauna respect. Because hata umeniona tu unaniuliza nafanya nini hapa, hata unisalimii.
Juu nimekuona tu from far distance hujaniona but nakuona venye mnahagiana hapa.
Like
Okay, sawa.
huyu ni best yangu. Si
Really?
Okay, so bro.
nilikwambia huyu ni best yangu. Nimekwambia huyu ni best yangu.
No, she's also my friend.
Becky, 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 Becky,
But ulisema like uko huko for another 3 months.
Jana.
Becky, Becky.
Like
You know, I'm wondering why, bro.
Sasa mama,
Unaitwa nani?
Sami.
Mimi naitwa Lamonike.
Aha.
So can I ask you a question, bro? You know, I want to ask you a very simple question because I'm really feeling like you don't respect your wife.
Swali gani?
Okay, who is this?
Huyu ni best yangu, sawa bro?
Mom, huyu ni nani?
Huyu ni Sam aliniambia aliachana na Becky. Sasa tumekuja,
after kukuambia ulinipigia hata kuniuliza what's going on.
sijakupigia lakini
Juu mimi mshapanga mpaka mnakujiana airport na
Becky usikize.
Mi si beshte, mi si
sijapanga naye. Si beste.
Huyu
beshte, mi si beshte yako Sam.
Huyu si beste.
Tina ni rafiki yangu, sawa? Ni rafiki yangu, yani ameniambia anatoka majuu, so nimekuja kumpick bro.
Uongo, uongo.
Wewe
Mpaka
Mom.
uko na best
tunapanga
mmekuja
yako na land
maisha.
kupikana watu wako hao, mmekuja mpaka na
leo.
Mpaka tunapanga maisha.
mam, hana watu.
Juu aliniambia mliachana, sasa lazima ningekuja.
Why can't you give mom time?
Hakuna. Sasa yeye alikwambia mmekujia kama
Why can't you give mom to talk? Bro, sikiza. Mom, hebu tueleze.
Mi Becky ni Sam aliniambia mliachana, lakini mtoto wako niko naye, nimemlea vizuri sana. Sasa hata nasikia kusikia ukisema tena unakuja leo.
sasa huyu unampelekea ende kuwa na mtoto ama?
Shit, hizo ni gani?
Hapana. Mi Sam aliniambia mliachana, lazima ningefuata mambo ya Sam juu ni mtu mkubwa ajichagulie.
Tuliachana, alikuelezea tuliachana juu ya nini?
Unajua siwezi ingilia. Siwezi ingilia ati nimlazimisha.
Ni mtu every time akiwa na shida lazima nipigie. Pesa hata wewe unajua natumanga, tuliachana ni sawa.
Pesa unatumaga, lakini mtoto wako ako sawa.
Hey.
Hata ukimwona saa hii ni mtoto amewekwa vizuri.
Sawa, mmekujia huyu sasa mnaenda wapi?
Lakini mama, Sadia alikuwa alituambia ameongeza like contract yake for
Umesema ni best umekujia, mnaenda wapi after?
Alituambia, ulituambia umeongeza miezi.
Sasa mama nikuulize, mama unajua you contradict yourself in a way because unajua mi mam naanza kukushuku pia wewe because you said very very well huyu alikwambia mliachana. Then how did you get to know that ameongeza contract?
Unajua Sam aliniambia, amesema ameongeza contract.
So Sam, si ulisema waliachana naye na alikwambia mliachana naye?
Biashara na sasa Sam hakuwa anajua anakuja, hakuwa wewe anakuja. Amekuja tu kustukia.
Ndio maana mmejipanga kukujia huyu.
Bro.
Alafu nikuulize
Hatujajipanga kitu.
Mamu wewe si unajua kila ni kama wewe unajua kila kitu.
like Becky, ngoja kwanza mam, tulia tulia. Becky, na umeleta huyu msee, mbona umekuja na huyu mtu hapa hivi? Anataka kutuliza maswali mingi.
I mean,
Mtu gani?
Eh?
Na wewe umekuja kufanya nini?
you know, let me ask you a question.
Mimi
Ulisema unaitwa Tina, si ndio? Bro, I know Tina bro.
Eh, Tina.
Unajua nimekuwa naye hapa. Na by the way, alikuwa
wewe unajuaje hawa watu? Wewe unawajuaje?
bro, the question is, why are you lying?
I'm not lying.
Huyu ni nani kwako?
Like she's my girlfriend, she's my wife.
Okay, who is this person?
No, I'm your girlfriend now.
Na huyu ni nani kwako?
Not even my wife. Sasa ananigeuka, unasikia nakwambia nini? Mimi ni girlfriend wake because amekujia wife sasa, si ndio?
Si unajua you are my wife.
After all things zenye nimefanya, kila kitu kukiwa na shida ni mimi. Kila kitu biashara tumeweka.
Sijakataa, sijakataa, unaona?
Wakati kuna hii shida ni mimi, lakini saa hii unaniruka ati mimi ni girlfriend, huyu ndio nani sasa?
Sijakataa hivyo.
Huyu ni nani?
But huyu ni rafiki yangu nimekuja kumpick.
Ah, uongo.
Ah, umesema I'm your girlfriend.
Mi si we, I'm not your
No, she's my friend. She's not my wife.
No, on message you said I'm your girlfriend.
friend.
And I expect you to kumwambia mimi ni wife wako.
So, Becky, mbona una
Bro, can I tell you one thing? Okay, to cut this story, sikiza bro.
After everything tumefanya na wewe sasa.
Sikiza vizuri. Mliongea na this, relax.
Sasa unajifanya nini?
Hakuna mahali unakimbia.
Nasikia Sam, hakuna mahali unaenda, mtasikizana.
Sam, ma'am, hebu tueleze vizuri because unajua it's good tueleze. Wewe ni mzazi na kuheshimu na ambia mtoto wako asiwe anaanza ku raise tone, anaanza kuongea vile anavyotaka. Ni vizuri bro tuongee pole pole tuweze kuelewana.
Atasikiza vile mtaongea, lakini unaona mi vile aliniambia amewachana na Becky,
hakuna mtu mwenye ananini hapa. Huyu msendo amekuja kutuharibia. Huyu msendo anaharibu.
Eh.
sasa singemforce ati ashidirie hapo. Mtu alisema move on. Sasa akimove on siwezi nikamrudisha kwa Becky. Sasa ajishagulie na Tina.
So in short ame move on na. Eh. So umekuwa ukiongea na Tina kwa simu?
Yes?
Mam, pia we una make hii situation inakuwa hard.
Hapana.
Sasa saa hii unataka
You are
Hapana, hapana, hapana.
kurudi
making the situation to be hard.
Juu mshaachana sasa, Sam wewe chaguo ni lako, ujue ni Becky ama ni Tina ama ni aje. Sio ni mkubwa.
Mimi alikuwa ameniambia wameachana. Mi nashangaa gai. Sikia vile ananikana ati huyu ndo wife. Mimi what am I?
Mam, unaona mimi sitasimama hapa alafu niendelee kusikia hizi.
Ah, bro, listen. Yeah.
Hapana, sikiza, sikiza, lazima tusikize tusikizane, lazima tusikize.
Lazima tusikize vizuri. You know, one thing.
Tujue uko side gani.
Tina, hebu eleza, mwambie ukweli. Hebu ambia Sam ukweli.
Ulikuwa umesema mimi ndakuja.
Sam, I want you Tina to tell her the truth. Stop beating around the bush.
No.
Tell Sam ukweli. Ambia Sam ukweli, mwambie what has happened, what has been planned and everything.
Niko na wife.
Stop beating around the bush nini.
uko na wife lakini mmepanga nini?
Tina, she's my wife.
Mmepanga kupatana saa ngapi hapa?
Hatujapanga kupatana.
Mmepanga kupatana saa ngapi hapa?
Huyu ni best yangu tu nimekuja kumpick airport venye
Beshte yako. She is your friend and she is my friend. Mimi na yeye hata
Tina.
mimi ningejuaje ni rafiki yako?
ndo tunajuana.
Mimi ningejuaje?
Okay, unajua ni rafiki. Okay, sikiza. Tina, I want you to tell mom the truth na pia Sam asikize ukweli. You know, it's no need you
Niambie ukweli.
Like
and stop beating around the bush.
Kama ni rafiki ama ni bibi, niambie.
ati Becky huyu ni rafiki yako, huyu ni rafiki yako aje? Unamjuaje?
Tunajuana aje?
Mnajuana aje?
Huyu ni mtu the same day tunaenda majuu. Tulienda na yeye tukiwa
Acha
Alinipea namba.
That's the same day tulijuana mpaka tuka exchange numbers na yeye.
Akaniambia ni fish huyu mjamaa.
Unaona?
Juu alikuwa anamshuku.
Alikuwa anakushuku.
I'm the one who gave her, nilimpatia namba yake.
Na ndo hii. Alikuwa anakushuku. You are cheating na ndo hii ni ukweli ama I'm lying?
Sasa hii unajifanya hapa,
Mimi
Babe,
unajifanya ati haujui
yako.
Alikuwa na
haujui.
babe, like
mshuku.
Mpaka ukaniambia I love you.
trust mimi.
Umesema I'm your girlfriend, sasa hii
Alikuwa na mshuku aje?
Hauni trust mpaka ume reach to the situation and unachukua ndio hii ndio situation.
unaniruka, unaona? Hakuna situation hapo. Umeuliza unasema I'm your girlfriend mimi.
Hii ndio situation. Kama ungempea namba yangu, maybe situation hatungekuwa tumefika hapa hivi. Si wewe
So
Hawangepatana.
ndio umemake kila kitu.
Wewe si mtu mzuri.
unafurahia after all that.
Hakuna si ati kitu mzuri.
Hawangepatana.
No.
Becky ulifanya makosa juu
Wewe si mtu mzuri.
Wewe ndio umefanya
Wasichana
ni kama ulikuwa
makosa basi.
wawili.
unajaribu Sam.
Bro.
Ulikuwa unamjaribu.
Hakuna hata mimi nishaitexiwa na wanaume.
Unapeana namba yake kwa Sam kwa nini?
Si ati hata mimi sijaiongeleshwa na wanaume, but you know how to respond. Angelenga basi hiyo story.
Lakini ungepeana namba yake kwa Sam.
Hakuna kitu kama kulenga.
Sasa hiyo ni kuwagonganisha.
Akulenga mpaka akaanza kuniambia I love you vile, oh, we need to start a life together.
Ona. Ona, please.
Ako single.
Eh.
Alimwambia unajua hizo vitu zote
Ona Tina. Kuwa realistic. Huyu ni my wife.
Sasa kuwa
Umesikia?
mna chatting na tumiwangwa
realistic, unataka nitoe simu to prove.
Okay.
screenshot zote. I have everything mmekuwa mnaongea na huyu.
Unataka nitoe simu to prove.
Tina, usiongelee kitu ya uongo.
Bana bro, mimi sitasimama hapa na niendelee
Lete simu tuone
Sasa unajifanya
kusikia hizi vitu zenye watu
kama ilikuwa
sasa
wanafanya, sawa?
kweli.
Sikiza bro.
unasuka story wewe.
You know, we want to solve this in a very simple and humble way. You know, the way you're behaving, unasema unataka kuenda, you know, it brings a very bad picture. Unaelewa?
Hakuna kitu kama bad picture.
Asienda, ananiheshimu sana, asienda.
Ona, imagine bro, huyu ni wife wako, alafu anachukua best yake, alafu anakuja ati ndio ajaribu kukuseti.
Lazima
Eh? Becky, umesema
Haina haja ya kurusha rushia maneno bro. That's not bro, that's not the way we can solve issues.
hakuna mtu mwenye anarusha maneno, hakuna mtu mwenye anarusha maneno, sawa?
Eh?
Amesema huyu ni best yake na huyu pia ni best yangu na ameland leo. So mimi nimekuja kumpick as a friend.
Hapana, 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 sikiza, huyu mtu angeni video call. Angeni video call almost 3 hours tunaongea tu of how anapanga maisha na mimi.
No, Tina, sio ni best yangu.
How best yako wapi?
Tushaipatana.
Hata kama tujaipatana, the call we talk.
Shaipatana lakini si umemkujia hapa. Mpaka mmepanga na madhe mnakam.
Si ndio, like venye unaweza kuja umeet your friend, like you get to know venye amekuwa huko hivi.
Lakini sasa mamako bro, why are you contradicting things?
Contradict.
Because your mom is saying she's your wife. Na ni mtu ambaye mnapendana bro.
Mama anajua.
Unaona, imagine tungeongea hadi na
No.
wanapendana lakini amemkujia kama rafiki.
madhe.
Unaelewa?
Mom, why are you contradicting things, mom?
Mom.
Amekuja
Mom, you know, I respect your age, but sasa usianze kudanganya tena tafadhali.
Mom, si nilikwambiaje? Tina rafiki yangu anakuja leo tukuje tu tumpick, si ndio?
ni rafiki yako tumshukuru.
So like mbona like mi sielewi the situation yenye ati huyu anasema ati she's my wife.
Sasa inakuwa kama ni uongo.
Hiyo
Najua sasa mi
Hiyo ni
ni vitu
sielewi.
uongo.
Hakuna kitu tumepanga.
mshapanga zote. Kitambo ubebe madhe ati mnakuja airport mnakujia Tina.
Sikiza, Becky, hakuna kitu tumepanga, sawa?
Swali.
Becky, unajua hata wewe unaweza ambia mamako mkujie rafiki yako, si ndio?
Aki.
Si mbaya.
Si wewe ulikuwa umesema hata tutapanga ruracio coming month akishuali.
Ama ni mbaya?
Okay, hebu leta simu yako.
Si wewe.
Mpaka anajua wamepanga biashara na yeye.
Ruracio.
Huyu mwenyewe amemwambia mpaka pesa ameweka wanakuja kuanza mini biashara.
Tulikuwa tuanze hadi biashara by the way. Hii ndio yenye niko nayo, tulikuwa tuanze biashara mimi na wewe.
Ona, mam.
Bro.
Sasa Tina, unasema ruracio na mimi sijui.
Iko hivi.
Inaweza kuwaje ruracio kama
Alikuwa ameniambia hivyo
Well,
sijui?
by the way, the last time we talked.
Lazima mzazi ajue kuna
she's my
Akaniambia come we
ruracio.
friend.
plan.
Simama, unajua ni rafiki yangu.
Ni rafiki, ni rafiki.
Aya, nikuulize Sam,
Eh.
Hebu simu yako bro, niangalie hizo messages.
unaitishanga huyu do?
Message.
Give me the
Mbona
Peana simu,
phone.
sasa nipeane simu tena?
tupatie simu.
Give me the phone niangalie
Peana
Peana
hizo messages.
simu,
hiyo simu
Peana
Mbona
hapa.
peana simu.
ndio
mnataka kuangalia simu
Patiana
wajue ni ukweli
tena?
Peana
hebu tuwekee
Sam au
simu.
password.
peana
Weka password.
Like mbona
ndio one.
Unajifanya hapa, mimi si nimekuwa nakutumia pesa.
sasa sijakataa, like but she's my friend, she's my friend.
Unaitishanga mpaka huyu pesa ni nini?
Sawa.
Wacha
She's your friend now.
I'm not your friend, I'm your wife to be.
Na hiyo 300K yenye amekwambia nakuja na
waangalie simu ndio Becky ahakikishe.
Ah, leta simu bro, acha maneno mengi.
Hapana.
Bro, sasa naanza kukupea simu kaa nani?
Leta simu.
Peana simu.
Bro, leta simu.
No, hakuna venye siwezi peana simu yangu, umesikia?
Peana simu hadi mimi niko na evidence.
Simu yako hapana, simu yako hapana,
Niko na evidence.
Easy. Ona.
simu yako Sam hapana.
Peana simu nataka.
Ona,
wewe, hata mtu hamwezi panga vitu
Hapana.
hakuna venye
mnapanga na
Hapana.
nitastand hapa hivi mama, hakuna venye mimi nitakaa hapa
Upeane simu.
mmepanga mpaka mnakuja airport.
niendelee kusikia hizi story.
Simu yako hapana, hapana.
Ai.
Ai.
Kwa kweli, surely. Hey, eh?
Unaona huyu jamaa?
Mm.
Si nilikwambia wamepanga na madhe mpaka wanamkujia huyu airport.
Mm.
Mimi sikuwa najua story yoyote inaendelea.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sikujua ati mpaka madhe anajua hii story, unaona? Madhe ananiambia ajui ati tuliachana na yeye, anamwambia sasa anajua Tina, unaona?
Mm.
So bad. Ni mtu tu amekuwa every time ako na shida ni mimi.
Mm.
Pesa anaitisha every day. Kitu kidogo pesa, kitu kidogo pesa. At last unaona kenye ina happen. Washapanga deal na huyu na mimi sijui. Madhe anajua kila kitu, anajua huyu ndio amepangwa kama wife.
Well, anyway, let me see what to do because unajua kwenye maisha kuna zile changamoto na panda shuka za hapa na pale.
Huyu ndio wife sasa.
Na what will you say about this thing?
Atafute tu mtu mwingine. I'm sorry na singetaka hiyo yote ikufanyikie. You are my friend. Singetaka yote ikufanyikie. Na zile vitu zote tulikuwa tumepanga, ilikuwanga tu a way ya kumtrap. Uone this is not the guy for you by the way.
Well, anyway, I have no worries. Just be calm. Stop being emotional, okay?
Man. We.
Just be a strong woman, okay? I am here for you. I have no worries. I'll make sure everything will be fine. I'll make everything ambayo umepoteza utapata, sawa? So for now, because unaona vile amebehave, ameenda na simu just because ameficha evidence. Eh?
Hawezi kubali ati ushike simu yake sahi. Juu anajua kila kitu. Mi ananiomanga pesa natuma.
Mm.
Kila kitu inafanyika on, yani on bills ni mimi wanataka kila kitu nifanye.
Mm.
At last unaona, wanajua mpaka madhe anajua mimi siko hapo.
Lakini ikiwa time ya shida ni mimi wanatafutanga.
We.
Nisaidie nifanye hii, mtoto amefanya hii. Anaweza kuambia mpaka mtoto amemeza wheelbarrow na hujui. Na wanakudanganya mtoto amemeza sahani tu mai kila siku. Kumbe kenye unafanya ni bure tu, hakuna kitu. Unaona?
We. So
Ni mtu tu bure, hakuna kitu hapa, unaona? Hakuna kitu.
we, anyway, for now, what I say is bye bye.
Like nimekuwa tu nafanyia kazi ya bure.
Pole, relax, relax. Don't be relax, relax, please, relax.
All these 2 years, imagine 2 years.
Well, for now, what I'll say is bye bye. Till next time.